Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pamoja na makamu wa rais wastaafu waliopo pamoja nasi, Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, pamoja na marais wastaafu wa Zanzibar waliopo nasi, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nikitambua pia uwepo wa mawaziri wakuu wastaafu, Mheshimiwa Dr. Doto Mashaka Biteko, Naibu Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Waziri wa Nishati. Nitambue pia uwepo wa wake au wenza wa viongozi wetu wote niliowataja, Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na maspika wastaafu walioko nasi leo, Comrade Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi, Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi na viongozi wote wa Chama cha Mapinduzi, nikitambua pia uwepo wa viongozi wengine wa vyama vya siasa. Mheshimiwa Profesa Makame Mbarawa, Waziri wa Uchukuzi, waheshimiwa mawaziri na manaibu mawaziri wote mliopo nasi, Mheshimiwa Balozi Dr. Moses Kusiluka, Katibu Mkuu Kiongozi, pamoja na Injinia Zena Said, Katibu Mkuu Kiongozi Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, makatibu wakuu na manaibu makatibu wakuu mliopo nasi na makatibu wakuu wastaafu mlioalikwa pamoja nasi. Mheshimiwa Rosemary Senyamule, Mkuu wa Mkoa wa Dodoma, nikitambua uwepo wa wakuu wa mikoa majirani waliopo nasi hapa. Nilisafiri na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, lakini pia wa Morogoro. Nina imani na wakuu wa mikoa wengine majirani wamekuja hapa. Waheshimiwa wakuu wa wilaya mliopo nasi, ndugu Ali Karavina, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa TRC, ndugu Masanja Kadogosa, mkurugenzi mkuu TRC, wakurugenzi wa halmashauri na wakuu wa taasisi mbalimbali, management na wafanyakazi Wizara ya Uchukuzi na Shirika la Reli, wafanyakazi wa mkandarasi Yapi Markaz, wawakilishi wa mshauri msimamizi Korail, viongozi wa dini, wazee wa Dodoma na machifu, ndugu wanahabari, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Waheshimiwa, nami niongeze sauti yangu kwenye kumshukuru Mungu kutuwezesha kukutana hapa kwenye kushiriki tukio hili muhimu na la kihistoria la uzinduzi rasmi wa miundombinu ya reli ya kisasa ya kimataifa, majengo na stesheni na huduma za usafiri wa SGR kati ya Dar es Salaam na Dodoma. Nawashukuru viongozi wa dini kwa sala na maombi yao, wasanii na vikundi vya ngoma kwa kutumbuiza, wizara na shirika la reli kwa kutupa taarifa mbalimbali kuhusu mradi huu. Nawashukuru pia kwa dhati kabisa madereva wetu wa treni kwa kutufikisha hapa Dodoma salama usalimini. Ndugu zangu, mnamo tarehe 31 Disemba mwaka jana, wakati natoa salamu za mwaka mpya, nilitaka Wizara ya Uchukuzi kuhakikisha kuwa na shirika la reli kuhakikisha kuwa safari za treni ya SGR kati ya Dar es Salaam na Dodoma zinaanza kabla au ifikapo Julai 24. Leo tukizindua ni tarehe 1 mwezi wa 8, lakini tarehe 25 shirika hili lilikuwa tayari kuanza safari zake, lakini mimi sikuwa tayari kuzindua. Kwa hiyo walianza safari, na ile najua ulikuwa ni umakini wa mtendaji mkuu wa shirika la reli asije kutumbuliwa kwamba Julai imepita safari hazikuanza. Kwa safari zilianza tarehe 25. Leo ni siku ambayo mimi nimepata nafasi ya kuja kuzindua rasmi. Nilitoa maelekezo hayo kutokana wakati ule kulikuwa kuna kubadilika badilika kwa tarehe za kuanza safari hizi, lakini kwa leo nitumie fursa hii kuipongeza wizara, bodi ya wakurugenzi na management ya shirika la reli kwa kujipanga vizuri na kuzingatia maelekezo hayo. Niwapongeze pia washauri elekezi na wakandarasi Kwa kuielewa dhamira yetu ya kutaka uwekezaji huu uanze kunufaisha wananchi. Kwa wote hongereni na asanteni sana. Ndugu zangu wa Tanzania, historia ya ujenzi wa reli hii SGR sio tu inatoa tafsiri halisi ya kazi iendelee, bali pia inatukumbusha kuwa maendeleo ya nchi ni hatua. Kwa wenye safari hiyo, kila awamu ya uongozi na mchango wake. Mwaka 2001 hayati Rais Benjamin William Mkapa alituongoza kuandaa dira ya maendeleo ya miaka 25 iliyodhamiria kujenga Tanzania yenye uchumi imara na shindani. Dira hiyo pia ililenga kuwa uchumi wa Tanzania uwe na miundombinu itakayotuwezesha kufikia malengo yetu kwenye sekta mbalimbali. Aidha, mwaka 2002 hayati Rais Mkapa alishiriki kwenye majadiliano na marais wa Kenya na Uganda kupitia Jumuiya ya Afrika Mashariki, ambapo pamoja na mambo mengine walikubaliana kuhusu hitajio la kukarabati reli zilizokuwepo na kujenga reli mpya ili kukuza biashara na kuunganisha nchi hizo. Alipopokea kijiti cha urais, Rais mstaafu Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete alifanya tathmini ya utekelezaji wa dira na kuamua serikali kuwa na dira hiyo itekelezwe kupitia mipango ya miaka mitano mitano. Mheshimiwa Kikwete alitekeleza mpango wa kwanza ambao pamoja na mambo mengine ulitoa kipaumbele kwa ujenzi wa reli mpya itakayounganisha maeneo ya kimkakati kiuchumi. Hivyo, chini ya uongozi wake, serikali ilifanya upembuzi yakinifu na tathmini ya kina ya ujenzi wa reli hii ya SGR. Na tathmini hiyo aliikabidhi kwa mrithi wake. Naye hayati Rais John Pombe Magufuli aliposhika hatamu za uongozi, alianza utekelezaji wa mpango wa pili wa maendeleo ya taifa wa miaka mitano 2016 17 2020 21. Mpango huo ulibainisha reli kama mradi wa kielelezo na msingi mmojawapo wa mageuzi ya kiuchumi. Hivyo mnamo mwezi Mei mwaka 2017 serikali ilianza utekelezaji rasmi wa mradi huu kwa vipande viwili, Dar es Salaam hadi Morogoro na Morogoro hadi Makutupora. Kwa historia hiyo fupi, niwaombe muungane nami kutambua na kupongeza mchango wa watangulizi wangu wote katika mradi huu. Nawaomba sana tuwapigie makofi mengi sana. Tanzania oye! Ndugu zangu, nafarijika kwamba nilipopokea kijiti tulichukua mradi huu kuendeleza na kuufikisha hapa ulipo leo. Dhamira yangu ni kuhakikisha kuwa miradi yote ya kimkakati tuliyoianza awamu ya tano inakamilika kwa viwango na ubora uliokusudiwa. Kwa ushirikiano wa viongozi, watendaji, wakandarasi na wananchi kwa ujumla, leo tunaweza kusema mradi wa SGR sio ndoto tena, bali ni uhalisia. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hakika kazi inaendelea. Ndugu wananchi, kwa dhana ile ile ya kazi iendelee, nilianza alipoishia hayati Rais Magufuli na kuendeleza mbele zaidi. Katika kipindi cha miaka mitatu ya serikali ya awamu ya sita, kama ilivyoelezwa na Waziri wa Uchukuzi na mkurugenzi mkuu wa TRC, tulichukua hatua mbalimbali kuhakikisha tunakamilisha vipande viwili vya Dar es Salaam hadi Morogoro, Morogoro hadi Dodoma. Aidha, tulianza na kuendelea na ujenzi wa vipande vitano vingine vipya. Vipande hivyo vitatu ni kukamilisha ile awamu ya kwanza ya ujenzi wa reli, navyo ni kutoka Makutupora hadi Tabora kilomita 368, Tabora hadi Isaka kilomita 165 na Isaka hadi Mwanza kilomita 341 ambazo zipo katika hatua mbalimbali za utekelezaji kama ilivyoelezwa. Katika awamu ya pili ya ujenzi ambayo tayari tumeianza, tulianza na tunaendelea kutekeleza ujenzi wa reli ya SGR kwa vipande vya Tabora hadi Kigoma kilomita 506 na Uvinza hadi Musongati kilomita 365 kitakachoiunganisha bandari ya Dar es Salaam na nchi za Burundi na DRC, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ndugu zangu, hatuna budi kumshukuru Mungu na kujipongeza kwa hatua tuliofikia leo. Sio tu tumeweza kukamilisha ujenzi wa reli hadi hapa Dodoma, bali tumeshaleta baadhi ya vitendea kazi kiwemo vichwa 17 vya umeme, mabehewa ya abiria 65, treni za kisasa seti 3. Katika maelezo ya mtendaji mkuu wa TRC amependekeza kwamba Dodoma kituo hiki kikubwa kipewe jina la Samia, na akataka nami nitoe majina kwa vituo vingine, kazi ambayo nitaifanya baadaye. Nilikuwa bado nafikiria kiongozi gani aitwe wapi, kwa hiyo baadaye nitaifanya hiyo kazi. Waheshimiwa viongozi na ndugu wananchi, miundombinu imara ya usafiri ni kichocheo muhimu sana cha ukuaji wa uchumi. Tafiti zinaonyesha kuwa kukosekana kwa miundo imara ya usafiri kunashusha pato la nchi za Afrika kwa wastani wa 2% na kuongeza gharama za usafirishaji kwa zaidi ya 40%. Ukosefu na uchakavu wa miundombinu unafifisha uwekezaji na kuongeza gharama za biashara na uwekezaji. Kupitia mradi huu tunaweza kupunguza muda wa safari kati ya Dar es Salaam na Dodoma kwa 60% kutoka masaa 9 au saa 9 hadi wastani wa saa 3.5. Hatua hii itarahisisha shughuli za kibiashara na kijamii kati ya majiji haya makubwa na muhimu kibiashara na kiutawala, kwa kuongeza wigo wa kuchagua aina za usafiri na namna ya kusafiri. Mathalan, mtu anayetoka Dar es Salaam kwenda Bukoba anaweza kuchukua ndege kutoka Dar es Salaam hadi Bukoba, au akapanda basi Dar es Salaam Bukoba, au akapanda treni mpaka Dodoma na akachukua basi Dodoma kwenda Bukoba. Inategemea katikati anataka kufanya nini. Na haya ndiyo maendeleo tunayoyasema. Reli hii pia inaweza kuwa na fursa kwa wadau wa sekta binafsi. Kwa mfano, wasafirishaji wa abiria wanaweza kuingia ubia na shirika la reli TRC na wakawa na tiketi moja ambayo mtu atapanda treni na akishuka anajua anapanda basi fulani kwenda pahali fulani kwa tiketi yake hiyo hiyo moja. Lakini vile vile kuna fursa nyingi ambazo reli hii inaweza kutoa kwa wafanyabiashara. Njiani kuna vituo kadhaa na kuna fursa kadhaa za kibiashara ambao sekta binafsi wanaweza kuzichangamkia. Mradi huu pia utapunguza msongamano wa magari barabarani na kupunguza ajali pia, kuongeza ufanisi wa usafirishaji wa vifurushi, na zaidi ya hapo itachangia kupunguza uharibifu wa mazingira kwa namna mbili. Kwanza, reli hii itatumia nishati ya umeme ambayo haitoi hewa ya ukaa kwa kiasi kikubwa. Pili, kwa kupunguza idadi ya magari barabarani yanayotumia nishati inayotoa hewa ukaa kwa wingi. Kwa masuala ya mazingira pia tunafaidika nayo kwenye mradi huu. Mradi huu vile vile utachochea shughuli za kiuchumi hususan katika viwanda, sekta ya viwanda, kilimo, ufugaji, utalii na biashara. Tunatarajia ukuaji wa sekta ya viwanda katika maeneo mengi ya nchi kutokana na uhakika wa usafiri na usafirishaji. Kwa ujumla, uendeshaji wa reli hii ya kisasa inatoa fursa za ajira kupitia shughuli mbalimbali za kiuchumi zinazochochewa na uendeshaji wa reli hii, na hivyo kupunguza tatizo la ajira nchini na kuboresha maisha ya Watanzania. Reli hii pia itasaidia kutunza barabara zilizopo na zinazoendelea kujengwa kwa kuwa ina uwezo wa kubeba mizigo mikubwa wakati mmoja na kupunguza uwezekano wa malori mengi yenye mizigo mikubwa kupita barabarani.
Zaidi ya hapo, tunatarajia kuwa reli hii itaongeza ufanisi wa bandari zetu, hususan bandari ya Dar es Salaam, kwa kuondosha mizigo kwa haraka au haraka zaidi kutokana na uwezo mkubwa wa reli hii kuhudumia shehena ya tani 17 milioni kwa mwaka. Kikanda, reli hii itaongeza biashara hapa nchini pamoja na nchi za jirani, hususan zile zisizo na bandari. Hivyo basi, reli hii itaimarisha biashara kati ya nchi yetu na nchi zinazohudumiwa na ushoroba wa kati, yaani Burundi, DRC, Rwanda na Uganda, na kuchochea ukuaji wa sekta nyingine za kiuchumi. Ndugu wananchi, inatarajiwa kuwa mradi huu hadi utakapokamilika, kama alivyosema waziri, utaigharimu serikali dola za Marekani bilioni 10, sawa na shilingi trilioni 23.3. Nami namuomba Mungu bakia gharama hiyo hiyo, sababu likitokea lolote ikiongezeka ni kazi upande wetu. Hivyo basi fedha hizi ni nyingi sana ndugu zangu. Hivyo tuna wajibu wa kuitunza reli hii au mradi huu na kuulinda. Na hapa nizungumze na vijiji vyote vilizoko vinavyopitiwa na reli hii. Wakati tunakuja nimeona uwezo wa TRC hadi sasa ni kujenga uzio wa waya ambao wameujenga. Lakini nilikuwa nazungumza na mtendaji mkuu wa TRC, sasa baadhi ya watu wasiotutakia mema wanakwenda kukata waya zile kwa madhumuni wanayoyajua wenyewe. Kwa nizungumze sana na wananchi wote, hasa wanaoishi maeneo haya reli inakopita, twende kutunza na kulinda mradi huu. Tuitumie kikamilifu vile vile kwa ajili ya uzalishaji mali na kujiongezea kipato. Tusipofanya hivyo, wenzetu majirani wanaweza wakaitumia na wakanufaika wao, na sisi tukawa watazamaji, wakati sisi ndio wamiliki wa reli hii. Kwa upande wa watumishi tuliowakabidhi dhamana ya kusimamia na kuendesha shirika la reli, tunapongeza sana kwa mchango wenu hadi sasa. Nipongeze tena mchango wa bodi na management na bodi iliyomaliza muda wake chini ya Profesa John Kondoro, ambayo ilifanya kazi tangu mwaka 2016 hadi mwaka jana, ambapo ndugu yetu ndugu Ali Karavina aliingia na wajumbe wapya wa bodi. Watumishi, kwa upande wenu nawataka mtambue kwamba tuna matarajio makubwa na mradi huu katika nyanja za kukuza uchumi, kuongeza wigo wa mapato na kuchochea shughuli za maendeleo. Hivyo simamieni shirika hili kwa ubunifu na uadilifu mkubwa. Wekeni mikakati ya kuendesha treni au reli hii kibiashara ili tija iliyokusudiwa ipatikane haraka. Haitapendeza serikali kuendelea kulipa deni tulilokopa kujenga reli na kununua vitendea kazi vya reli hii wakati huku shirika haliendi kwa faida. Ingependeza sana shirika likafanya kazi kwa faida na likachangia katika kulipa deni tulilokopa. Lakini nimtake pia msajili wa hazina, nikutake nawe ukae na bodi na management ya TRC muweke vile vigezo vya utendaji wa kazi maarufu kama KPIs za kuzingatiwa na mzifuatilie kwa karibu zaidi. Ndugu wananchi, reli hii imeongeza ari na hamasa ya Watanzania na imekuwa chachu kwa Watanzania kote nchini kujiamini kwamba hatma ya maendeleo yetu ni jukumu letu wenyewe na kwamba tunaweza. Watanzania tuna matarajio makubwa na reli hii. Matarajio yetu si tu kuona reli ikifanya kazi, bali ni kuona reli hii inawezesha kuanzishwa kwa ushoroba wa maendeleo kiuchumi kote reli inakopita. Tutakapopita tena au reli itakapokamilika Dar es Salaam hadi Kigoma, huo ushoroba wote uwe na shughuli za maendeleo. Matarajio yetu ni kuona reli hii sio tu inapunguza gharama za usafirishaji wa abiria na bidhaa, bali ni kuona reli hii inatufikisha kwenye lengo la dira yetu ya kuwa na uchumi shindani kupitia uwekezaji kwenye miundombinu. Pia matarajio yetu Sio tu kuona ujenzi wa reli ukikamilika hadi Mwanza, Kigoma na baadaye au hatimaye Msongati na kuvuka mpaka kwenda nchi za jirani, bali tunatarajia kuona reli hii inafungamanishwa na sekta za kuchochea ukuaji wa uchumi. Kama ilivyoelezwa, serikali imeshaagiza mabehewa ya mizigo 1430 ambapo nimefahamishwa kwamba ndani ya miezi mitatu tutaanza kuyapokea na kuyafanyia majaribio. Kuanza kwa safari za mizigo kutakamilisha shabaha ya kuwa na mradi huu ambayo ni kujenga uchumi shindani. Sasa kama ilivyosema, lazima reli hii ifungamanishwe na sekta nyingine. Kwa hiyo tunapopokea mabehewa ya mizigo, vile vile tunakwenda kuendeleza maeneo ya kuweka mizigo hiyo. Tunaenda kuendeleza maeneo ya kuweka mizigo hiyo hapa Dodoma, lakini na maeneo mbalimbali. Sasa kwa safari ya kwanza maeneo ya kuweka mizigo yatakuwa pale Ihumwa hapa Dodoma, na hiyo kazi inaanza sasa, ili tutakapojaribu mabehewa yalete mizigo Dodoma, yakae Ihumwa, wenye mizigo waichukulie pale na isonge mbele. Uwekezaji wetu kwenye SGR haumaanishi kuwa tumezisahau reli za MGR. Kama tunavyosema Waswahili, ukipata kipya usitupe cha zamani. Hivyo tuna nia, serikali ipo kwenye hatua za mwisho za kuifufua reli ya Tazara. Tumefanya mazungumzo mengi na sasa tuko kwenye hatua za mwisho kukubaliana na mkandarasi kuifufua reli ya Tazara ili iendane na mahitaji na matarajio yetu katika sekta hii. Lengo letu ni kuhakikisha kuwa Tazara na reli ya kati zinachangia mabehewa na mizigo kwenye SGR. Mradi mwingine utakaofungamana na mradi huu wa SGR ni maendeleo katika bandari ya Dar es Salaam pamoja na bandari kavu kama nilivyosema, tutakuwa na bandari kavu pale Kwala, tutaiendeleza katika kama ilivyokusudiwa kwa ukamilifu wake pale mkoa wa Pwani, lakini kama ilivyosema Ihumwa hapa Dodoma, Isaka kule Tabora na maeneo mengine tutakapoona kuna umuhimu wa kufanya hivyo. Waheshimiwa viongozi na ndugu wananchi, tunaposema tunaifungua nchi, tunaifungua kwa njia ya nchi kavu, majini na angani. Kwanza, tuna mazingatio na tayari tuna mipango ya kuiambatanisha reli hii na maeneo kadhaa. Na hapa nitoe maelekezo kwa Wizara ya Uchukuzi. Kwanza, bodi ya wakurugenzi na management ya TRC, hakikisheni vipande vya reli hii tunayoijenga vinavyoendelea kujengwa vinakamilika kwa wakati na kwa viwango na ubora uliokubaliwa. Lakini pili, Wizara ya Uchukuzi, hakikisheni ujenzi na ukarabati wa meli za kubeba mizigo unaendelea kwenye maziwa mbalimbali au unaoendelea sasa hivi kwenye maziwa mbalimbali unakamilika kabla ya mradi huu haujaisha, ili reli isomane kibiashara na bandari za bahari, lakini pia maziwa makuu Victoria na Tanganyika. Tayari tunajenga meli, lazima mizigo ifikishwe kwenye maeneo, meli zipakie na zivushe kwenda nchi jirani. Ninawataka pia muhakikishe tunafungamanisha reli na usafiri wa anga, ikiwemo kuingiza reli katika Terminal 3 ya uwanja wa ndege wa Julius Nyerere ambayo nimefahamishwa ni urefu wa takriban 0.6 kilomita, kilomita moja kidogo, tunajua mnaweza, ingizeni kule ili mizigo itoke moja kwa moja na ingie kwenye reli iendelee. Lakini jengine, bodi ya wakurugenzi na management ya TRC, imarisheni ushirikishwaji wa wadau, watoa huduma za usafiri wa abiria na mizigo na sekta nyingine ili kufungamanisha reli hii na shughuli zao. Nne, bodi ya wakurugenzi na management ya TRC, hakikisheni mnatumia mifumo ya kisasa ya TEHAMA kuendesha mradi huu ikiwemo mifumo ya ulinzi wa reli, ukataji tiketi, ufuatiliaji wa idadi ya abiria na kadhalika. Tusingependa kusikia tunarudi tena kwenye tiketi za mkono. Kwa hakikisheni mifumo yenu inalindwa ili isiweze kuingiliwa na wale wasiotutakia mema. Jengine nilisema kwamba hatutarajii TRC kuomba ruzuku kutoka serikalini. Hatutarajii, bali nasubiri gawio kutoka TRC kwenda serikalini. Hivyo nimtake msajili wa hazina kufuatilia swala hili. Vile vile niwatake Wizara ya Uchukuzi na msajili wa hazina kuhakikisha kuwa kama ilivyokuwa wakati wa ujenzi, wakati wa uendeshaji wa SGR na MGR, tuendelee kuwa na akaunti mbili tofauti za kifedha na mifumo miwili tofauti ya uwajibikaji ikiwemo ya kifedha. Ni kwa namna hii tutakuwa wa kweli katika kuhakikisha tunaendeleza SGR na tunaendeleza MGR. Tukichanganya hatujui kipi kinatupa faida, kipi kinanyonya mwenziwe, lakini tukizitenganisha tutakuwa makini katika kuendesha kila mfumo na kila mfumo utasimamiwa vyema. Swala jingine kwa watumishi wa TRC kwamba SGR inakuja na mabadiliko na mahitaji tofauti katika uendeshaji. Hivyo inatulazimu kuwa makini zaidi katika usimamizi na kuzingatia viwango vya kimataifa. Nilikuwa naongea na mtendaji mkuu na akaniambia watalii wanaokwenda Mikumi sasa hawachukui tena ndege ndogo, wanapanda SGR mpaka Morogoro, wakitoka pale wanachukua gari, mabasi ya kati, wanakwenda zao Mikumi. Kwa hiyo hakikisheni huduma zinazotoka mle ni za kiwango cha kimataifa. Lazima tuwe makini zaidi kuhusu usalama wa abiria na vifaa vya kazi na kuzingatia ratiba ya matengenezo na ukarabati kadri mahitaji yanavyojitokeza. Bodi ya wakurugenzi na management, jengeni utamaduni mpya wa kazi na kuweka mifumo madhubuti ya matengenezo, usalama na kuwa na mafunzo endelevu kwa watumishi wenu wanaosimamia miundombinu hii, uendeshaji na masoko kwa kutumia chuo chenu au vyuo vingine vya ndani au nje ya nchi. Wapelekeni wakasome, wajifunze ili tuwe na usimamizi mzuri. Mwisho, mafanikio ambayo tutayapata kutokana na reli hii hayatatokana na juhudi za TRC pekee, bali ushoroba wa maendeleo utatokana na mchango wa serikali kuu, mikoa, wilaya na wadau wa sekta binafsi. Niombe sote kama Watanzania tusimame pamoja kuifanya reli hii ilete manufaa kwa wote. Ndugu zangu, ujenzi huu umethibitisha uthubutu na ustahamilivu wetu kama taifa. Mwanzoni ilikuwa tabu kupata wabia wa kushirikiana nao kwenye mradi huu muhimu, ikiwemo kupata mikopo yenye masharti nafuu. Hata hivyo, kwa kushirikiana na mkandarasi Yapı Merkezi ya Uturuki, serikali iliamua kuanza utekelezaji kwa kujibana ndani ya mfuko mkuu wa serikali, na tuliendelea kwa muda mrefu kujibana ndani ya mfuko mkuu wa serikali, na tumeweza vyema kuendeleza kumalizia vipande hivi, lakini kuanza vipande vinavyofuata. Lakini ni furaha yangu kusema kwamba tumeanza kupata wadau wa kutushika mkono, ikiwemo Benki ya Maendeleo ya Afrika ambayo inakwenda kutushika mkono kwenye vipande viwili vya mwisho kule na vipande muhimu sana. Kwa hiyo tunawashukuru sana Benki ya Maendeleo ya Afrika. Aidha, nitumie fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Rais Erdogan, Rais wa Uturuki na serikali yake kwa mchango wake wa hali na mali, ikiwemo kutupatia ujuzi na uzoefu. Kama ilivyosemwa hapa, reli hii kwa kipande cha Dar es Salaam Dodoma, asilimia 49 ya wataalamu ni kutoka ndani. Lakini vile vile shukrani za dhati kwa wadau mbalimbali wa kimataifa waliochangia mafanikio ya mradi huu, ikiwemo serikali za Sweden, Denmark na Jamhuri ya Korea. Nitambue pia mchango wa benki ya Standard Chartered. Tunawashukuru sana na Watanzania wanathamini sana mchango wenu Tunasema asanteni sana. Ninashukuru Mpango wa Chakula Duniani, World Food Program, kwa kuipatia serikali mabehewa 8 ya chakula yanayotumia umeme wa jua ambayo yatarahisisha usafirishaji wa mazao ya kilimo kwa reli kutoka maeneo mbalimbali, huku bidhaa hizo zikiwa na ubora ule ule. Asanteni sana WFP. Sina budi kutambua mchango wa Wizara ya Fedha katika mafanikio ya mradi huu, ikiwemo aliyekuwa Waziri wa Fedha wakati wa mradi huu unapoanza, Mheshimiwa Dr. Philip Mpango, ambaye sasa ni Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Waziri wa Fedha wa sasa Dr. Mwigulu Nchemba, mlipaji mkuu wa serikali, na wataalamu wote wa Wizara ya Fedha ambao walifanikisha kubana huku na kule na kufanya tuweze kumaliza vipande hivi viwili na kuanza vipande vingine kwa rasilimali au fedha za ndani. Na pia ni muhimu kukumbusha kuwa mradi huu umepokea tuzo 2 katika mikutano mbalimbali ya kimataifa kwa namna ulivyoundwa, yani structure yake umetufanya tupokee tuzo 2 za kimataifa na hivyo kupelekea kupunguza gharama zake kwa serikali. Aidha, naipongeza Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki kwa uwezeshaji na ufuatiliaji, ikiwemo kufanya uhakiki due diligence kwa makampuni au kampuni zinazoshiriki kwenye mradi huu. Waheshimiwa viongozi na wananchi wote, nihitimishe kwa kuwashukuru viongozi na wananchi wote wote mliojitokeza kwa wingi kwenye tukio hili la kihistoria. Kupitia kwa Mheshimiwa Spika, naomba nilishukuru sana Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa msaada wake na ushirikiano mkubwa unaoendelea kutoa kwa serikali kutuongoza vyema kuweza kukamilisha miradi ya aina hii. Niwashukuru sana wasanii waliotumbuiza, lakini pia na waandishi wa habari wanaorusha tukio hili, lakini kabla ya tukio hili waliokuwa wakitoa habari mbalimbali kuhusu mradi huu na kuendelea kutoa habari mbalimbali kuhusu mradi huu hadi unapokwenda kumalizika, na niwaombe muendelee kufanya hivyo. Baada ya kusema hayo, sasa ninayo heshima kutamka kwamba miundombinu ya reli ya kiwango cha kimataifa, majengo ya stesheni na huduma za usafiri wa reli kutoka Dar es Salaam hadi Dodoma sasa zimezinduliwa rasmi.
Asante, naomba tusimame kwa heshima na taadhima. Peperusha bendera, piga makofi mengi kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.